Naam, hujambo na karibu tena katika kipindi chetu cha kila wiki kinachokuhabarisha kuhusu mwenendo wa soko la hisa la Dar es Salaam. Kipindi hiki kinaletwa kwako na Vertex International Securities. Mimi ni Adili Constantino ama Street Journalist. Twende sawa. Kwa wiki iliyoishia tarehe 7 Agasti mwaka 2026, mauzo katika soko la hisa la Dar es Salaam DSE yalipungua kwa asilimia 60.07 kutoka shilingi bilioni 64.53 hadi shilingi bilioni 25.76. Kiasi cha hisa zilizouzwa pia kilipungua kwa asilimia 47.95 kutoka hisa milioni 15.88 hadi hisa milioni 8.26. Mtaji wa soko ulipungua kwa asilimia 0.17 kutoka shilingi trilioni 36.52 wiki iliyopita hadi shilingi trilioni 36.46. Mtaji wa soko la ndani pia ulipungua kwa asilimia 0.49 kutoka shilingi trilioni 25.05 hadi kufikia shilingi trilioni 24.93. Kupungua kwa mtaji kwa ujumla kulichangiwa na kupungua kwa bei ya hisa za makampuni yaliyoorodheshwa kwenye soko la hisa la Dar es Salaam. Bei ya hisa za makampuni yafuatayo ziliongezeka kutoka bei iliyofunga soko wiki iliyopita, ambapo DSE ni asilimia 7.52, EABL ni asilimia 2.1, MCB ni asilimia 51.61, Mucoba ni asilimia 3.53, Swiss ni asilimia 1.13, TOL ni asilimia 11.94, TTP ni asilimia 4.65 na Vodacom ni asilimia 2. Kwa upande mwingine, bei ya hisa za makampuni yafuatayo zilipungua ukilinganisha na bei iliyofunga soko wiki iliyopita, ambapo CRDB Benki ni asilimia 1.15, DCB ni asilimia 6.67, KCB ni asilimia 0.53, MBP ni asilimia 12.09, MKCB ni asilimia 7.56, NMG ni asilimia 1.85, PAL ni asilimia 3.13, TBL ni asilimia 0.1, TCCL ni asilimia 14.52, TPCC ni asilimia 0.85 na USL ni asilimia 14.29. Kaunta ya hisa za NMB imeongoza kwa mauzo ya hisa wiki hii ikirekodi mauzo ya shilingi bilioni 11.34 ambayo ni sawa na asilimia 44.01 ya mauzo yote, ikifuatiwa na kaunta ya CRDB ikirekodi mauzo ya shilingi bilioni 10.67 ambayo ni sawa na asilimia 41.43 ya mauzo yote, na nafasi ya tatu ikishikiliwa na kaunta ya Vodacom ikirekodi mauzo ya shilingi bilioni 1.74 ambayo ni sawa na asilimia 6.76 ya mauzo yote. Pia wiki hii kulikuwa na biashara ya makubaliano ya kabla, yani pre-arranged block trade, ambapo kaunta ya CRDB, NMB, KCB, Vodacom na iTrust ETF ziliweza kuuza hisa milioni 5,076,077 kwa utaratibu huu. Kwa upande wa kaunta ya Vertex ETF, mauzo ya vipande yalipungua kwa asilimia 37 kutoka milioni 94.23 wiki iliyopita hadi kufikia shilingi milioni 59.26 wiki hii. Aidha, idadi ya vipande vilivyouzwa pia ilipungua kwa asilimia 36 kutoka vipande 295,029 hadi vipande 187,404. Sambamba na hilo, bei ya kipande cha Vertex ETF wiki hii ilibaki vile vile shilingi 320 kama bei iliyofunga soko wiki iliyopita, na kwa sababu hiyo mtaji wa soko la Vertex ETF ulibaki vile vile kuwa shilingi bilioni 17.3 kama wiki iliyopita. Kwa upande wa iTrust ETF mauzo yalikuwa ni shilingi bilioni 3.51 na bei ya kipande iliongezeka kwa asilimia 1.49 kutoka shilingi 1340 wiki iliyopita hadi kufikia shilingi 1360 wiki hii. Ndani ya kipindi hiki wawekezaji wa ndani walichangia kwa asilimia 99.68 huku wawekezaji wa nje wakichangia chini ya asilimia 1. Kwenye soko la hati fungani kulikuwa na miamala 100 ambapo soko lilisajili mauzo ya shilingi bilioni 58.39. Ndani ya wiki hii pia kulikuwa na mnada wa dhamana za muda mrefu, yani treasury bonds, wa miaka 25. Mnada huu ulifanywa na Benki Kuu ya Tanzania BOT tarehe 5 Agasti mwaka 2026 na ulisajili zabuni 2681 ambapo zabuni 1671 zilifanikiwa kukubaliwa na zilikusanya kiasi cha shilingi bilioni 400.
14.19. Na mpaka hapo tumefikia tamati ama mwisho wa mapitio ya soko la hisa la Dar es Salaam DSE kwa wiki iliyoishia Ijumaa ya tarehe 7 Agosti mwaka 2026. Na kwa sasa unaweza kupata huduma zetu kupitia matawi ya shirika la posta yaliyopo nchi nzima au kwa kupakua application ya Vertex Mobile Trading. Lakini nakukumbusha tu, wekeza kijanja hivi sasa. Mimi ni Adili Constantino, sina la ziada kwa leo.